الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا ينبغي الحمد إلا له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هدى لتوحيده من شاء كيفما شاء متى شاء. وأصلي وأسلم على من يقول يوم القيامة أمتي أمتي أمتي، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحملة شريعته وكل أبواب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheikh Mahmoud Shadhili, Sheikh Hamid Jongo, Ibn Lwakti, Sheikh Walid ibn Sheikh Alhaji Umar, masheikh wengine mliohudhuria hadhara tukufu, tumehudhuria katika jambo la kheri na jambo adhimu ambalo la kumwelezea, kumsifu, kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri wale ambao waliosimamia jambo hili, na vile vile awape asbab za kuendelea, ikiwemo nguvu, siha, afya, uzima na riziki ya kuweza kulisimamia zaidi hili jambo, kwa sababu wametukutanisha katika kheri, na tuwe tunapenda mambo ya kheri. Tukiona jambo lolote la kheri tulikimbilie. Ukilijua jambo lolote hili la kheri, basi ulifanye, haswa kwa wakati wetu ambao kwamba mambo mengi yamekithiri ambayo ya kumfanya mtu akafanya maovu. Kwa hiyo kheri inapokuwa inazidi, na kheri tunapokuwa tunafanya zaidi, na kheri tunapokuwa tunakithirisha kwa wingi, majumbani, barabarani, mitaani, misikitini, maskani, kwenye makazi, kwenye maduka, kwenye mabiashara, inakuwa ni sababu ambayo kwamba ya kufanya mizani zetu za matendo mema zikaongezeka. Inakuwa ni sababu ya kupatikana sisi katika daftari zetu kheri nyingi, nayo ni sababu ya kutufanya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Maswahaba walifanya kheri na walikuwa na pupa katika mambo ya kheri, lakini pamoja na kwamba walikuwa ni watu wa mbele kufanya kheri, hawajatosheka wao kama wao kwamba wao ni watu wa kheri na watu wa peponi, isipokuwa zaidi waliendelea kujikita katika kufanya mambo ya kheri, kuonesha kwamba muumini aliyekamilika, Muislamu aliyekuwa amekamilika, hawezi akashiba kheri, hawezi akakinai, hawezi akatosheka na kheri mpaka pale kwato zake, miguu yake itakapokuwa ana uhakika anaingia ndani ya pepo. Lakini maadamu yupo katika alamu dhahir, yupo katika ulimwengu, lazima ajikite kufanya kheri. Hawezi akasema nimefanya sana kheri ikiwa kutoa sadaka. Hawezi akasema nimetoa sana sadaka, nimewakirimu sana mayatima, nimewasaidia sana maskini, nimesoma sana Qur'an, nimemswalia sana Mtume Muhammad, nimeleta sana dhikri, nimeswali sana swala za sunna, nimefunga sana ni sunna. Hapana, muda wote kheri inatakiwa. Maswahaba ndio walikuwa hivyo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja katika riwaya ya Imam Sahih Bukhari, Rifaa ibn Rafi Az-Zarqani radiyallahu ta'ala anhu anasema, jaa rajul, alikuja mtu mmoja akaingia msikitini akaswalisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma qala sami'a Allahu liman hamida, aliporudi Mtume kwenye jidali aliposema sami'a Allahu liman hamida, huyu mtu akajiongeza kufanya kheri, akasema rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mila samawati wa mila al-ardi wa mila ma shi'ta min shay'in ba'da ahla wal mpaka mwisho. Mtume alipomaliza kuswali akataka kusema nani mutakallim, nani mutakallim, nani alikuwa anazungumza? Inaeleweka rabbana lakal hamdu au rabbana wa lakal hamdu, riwaya zimekuja hivyo. Yeye akaongeza hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mpaka kuendelea mpaka mwisho. Mtume akasema nani alikuwa anazungumza? Yule mkubwa akasema ana ya Rasulullah, mimi hapa nimeongeza. Mtume akasema raaitu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha Ndani ya swala, na Mtume akamunga mkono akamsupport, umefanya jambo la kheri. Sio hivyo, na malaika nao wakawa kila mmoja anataka aandike hili jambo thawabu zake. Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari alipokuwa ameelezea hii hadithi akasema, wa fi hadha alhadithi dalilun ala jawazi ihdathi amrin fi salati ghairi ma'thuri. Kupitia hadithi hii ni dalili kwamba wewe unafaa kuzusha jambo ndani ya swala. Unaswali mule mule ukalizusha jambo ambalo kwamba hajalisema Mtume Muhammad, lisiende tofauti na lile alilosema Mtume. Subhana rabbiyal a'la bihamdi, wewe kuongeza yako. Rabbana lakal hamdu, wewe kuongeza yako. Rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wafini wa'fani, wewe kuongeza yako. Ruhusa kupitia hadithi ndani ya swala inaruhusiwa kuzusha jambo la kheri lisiende tofauti na sunna ya Mtume Muhammad na mafundisho yake. Kwani Yusuf sahaba amelizua jambo tena ndani ya swala kuonesha kwamba walikuwa wanajikita katika mambo ya kheri, kuonesha kwamba walikuwa wao hawawezi kuvumilia katika jambo la kheri, wakiliona la kheri tu wanakuwa wanakupa nalo. Anas Abdullah bin Umar anasema aliwaona watu, raa unasan yusalluna salata duha fil masjid bi jamaati. Swala ya duha tunaijua ni sunna, swala ya duha maarufu. Na swala ya duha ukiswali, maana yake wewe una mlango wako maalum ndani ya pepo, ina fil jannati baban yuqalu lahu ad-duha fa idha kana yawmul qiyamati nada munadin inna alladhina yudawuna liwalidina inna alladhina yudawuna ala salati duha fadkhuluha. Mtu ameswali swala ya duha siku ya kiyama atakuwa na mlango wake maalum, anaingia ndani ya pepo. Rakaa 8 tunajua au rakaa 12, kwa khilafu kuna hadithi na Imam Ramli, na zote ni hadithi. Wengine wanasema rakaa 8, wengine wanasema 12. Lakini shahidi ni nini? Iwe 8 iwe 12, na zote ni hadithi, na Mtume ameswali, mama Aisha anasema rakaa 8 na rakaa 12. Lakini je, huyu Mtume aliswali duha jamaa? Aliswali wapi? Tena sio jamaatin, bi jamaatin. Riwaya imekuja hivyo. Walikuwa wanaswali swala ya duha ni sunna, wanakuja msikitini wanaswali jamaa. Kundi hili linaswali duha linaondoka, baadaye kundi lingine linaswali duha. Wakati duha ni mrefu inajulikana. Jingine linaondoka na kundi lingine linaswali duha jamaa wanaondoka. Jingine linaondoka na kundi linaswali duha jamaa linaondoka. Abdullah ibn Umar hakuna alikuwa ashadda hirsan fi mutabaati Nabii Muhammad. Hakuna alikuwa katika pupa ya kumfuata Mtume Muhammad kama Abdullah ibn Umar. Alisemaje? La muhdathatun wala ni'ma ma ahdath. Ndio aliposema katika Fath al-Bari, hili jambo ni la bid'a la uzushi, lakini bid'a hii nzuri. Ni bid'a lakini bid'a nzuri. Mmetoa wapi kuswali sala ya duha ndani ya misikiti? Haijaswaliwa wakati wa bwana mkubwa Mtume Muhammad, haijaswaliwa wakati wa Abubakar, haijaswaliwa wakati wa Umar ibn Khattab. Yeye akawaona watu, maana yake watu wale ni matabi'i, sio masahaba, lakini walijiongeza kufanya jambo la kheri, wakazusha jambo la kheri, wakawa wanaswali jamaa msikitini, kwa sababu kuswali jamaa iwe duha, iwe sunna, iwe faradhi, unaposwali jamaa wewe unapata 27, yule asiyeswali jamaa anapata moja. Wewe ukipata 54 2 27, yule anapata 2. Na ndio maana wakaingiza msikitini wakawa wanaswali jamaa. Yote kwa nini? Kujiongeza katika mambo ya kheri. Sisi tunampenda Mtume Muhammad, tunajiongeza katika hadhara kama hii, tunamswalia Mtume Muhammad. Alafu kuna kitu tunakikosa, kitu kimoja. Watu wengi, sio sisi, wengi tunakikosa. Ni sunna, sunna ambayo imekufa. Kuna sunna ambayo maita imekufa, inahitajika tuifufue kwa ajili ya kuhuisha mambo ya Mtume Muhammad. Inapoadhiniwa baada ya adhana, usikimbilie kusoma Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, mswalie Mtume kwanza, ndio sunna. Idha sami'tum almu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu thumma sallu alayya thumma saluli alwasilata fa innaha manzilatun fil janna arju an akuna li'abdin min ibadihi wa arju an akuna ana huwa faman salani alwasilata shafa'atu lahu. Hadithi kwenye Sahihi Muslim. Akiadhini mtu anayadhini akisema la ilaha illa Allah, msema kama vile anavyosema yeye. Akisema hivi la ilaha illa Allah, usema la ilaha illa Allah, sema Muhammadur Rasulullah, akasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Hii sunna imekufa, hatuitaki. Tunaotaka mambo ya kheri na sio mambo ya kheri. Wanaosema kwamba bid'a na sio bid'a, lakini ni sunna. La ilaha illa Allah, kuswalia Mtume kwanza, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi, alafu baadaye ndio Allahumma rabb hadhihi da'wati tammati wa salatu qa'ima mpaka mwisho. Ukiwa na uwezo wa kuweka nyumbani kwako.
Mungu atupe ilham na atupe fikra na atupe taufiki katika nyoyo zetu kumtanguliza Mtume wetu Muhammad. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum.